Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwa YouTube channel Ambia Goodluck. Natumai mahali mpo mko wazima wenye afya. Shukuru sana kwa yale Mungu ametutendea. Leo ningependa tufahamishe kuhusiana na vitu saba ambavyo Mungu anavichukia. Kuna vitu ambavyo Mungu anavichukia ambavyo sisi wanadamu naifanya. Either wewe labda unaifanya ama mimi naifanya. Maybe unafanya na hujui, lakini leo nataka tujue vitu saba ambavyo anavichukia Mwenyezi Mungu. Naomba leo karibia sana kwa mada ya leo. Kwanza soma kitabu, tuanze na kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1 ambayo inatuambia, basi kabla mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Vile inatuambia kabla mambo yote, kwanza na dua na sala na maombezi na shukrani. Mahali upo, naomba kwa heshima tuamini na tuombe.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati umetuongoza, naenda kutenda neno lako, tuongoza hadi mwisho. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Na mtazamaji, ningeomba leo tujue mimi na wewe vitu saba anavyovichukia Mwenyezi Mungu. Na tutasoma kitabu cha Methali ambaye kwa English Proverbs 6:16. Proverbs 6:16. Methali 6:16 ambayo inasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyo chukizo kwake. Macho ya kiburi, hiyo ni kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu anachukia, macho ya kiburi, pride, ambao wanadamu wengi tuko na hiyo kitu, kujiinua. Hiyo ni kitu ambayo Mungu anachukia zaidi. Ulimi wa uongo, hapa inaguza sema wanadamu wote, wachache sana, inaweza pata 1%, wengi unapata sio wengi ni waongo. Mungu anachukia ulimi wa uongo, lying tongue. Na mikono imwagaye damu isiyo na hatia, damu isiyo na hatia, kila an innocent person, kuua hapo ufanye mauaji kwa yule mtu ambaye ako innocent, Mungu anavichukia zaidi. Hiyo ni mambo ya tatu ambayo tumesoma: macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagaye damu isiyo na hatia. Hiyo ni tatu. Moyo uwazao mawazo mabaya. Mawazo mabaya unaweza kuwa unawazia mtu ama unawaza anything wrong about something ama someone. Tujihadhari na hiyo mtazamaji. Miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. Hiyo inaweza kuwa labda mambo ni mengi, unaenda kufanya mambo ambayo ni maovu, kukimbilia. Mtazamaji, tuepukana na hiyo. Shahidi wa uongo asemaye uongo. Hiyo ni jambo lingine. Naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Mtazamaji, tumesoma 6:16 Proverbs, Methali 6:16. Tujaribu sana tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuepukane na hii mambo. Ambayo ni mambo ambayo Mungu anaichukia na anaichukia zaidi. Ukifanya haya mambo utapata mostly utapata njia zako, unapata mbele. Unaweza pata hata inaweza kukosa hata mwenyewe ukaingia either ukatenda dhambi ama ukaingia hata mwenyewe maisha yako ukapoteza kwa ajili ya kufanya ambayo mambo Mungu mambo anachukia. Aidha inaweza kuwa kazini ama unafanya nini na nini ambayo ya maneno. Unaona mambo ya uongo imerudiwa zaidi. Mungu anachukia. Ayo tumetaja mambo ya ushahidi wa uongo, hiyo pia Mungu amekataa. Ile moyo wazaa mabaya, kuwazia wengine ama kuwaza kitu kibaya kuhusu kitu fulani, Mungu amekataa. Na tumesoma pia moyo mwepesi ukimbilia kufanya mambo ya maovu. Tumesoma 6:16 Proverbs. Mtazamaji, kama una swali comment pale chini, kama una any extra verse tuelimishane. Sasa mimi naelewa zaidi, ni ile tu kila najua, ningeomba pia waweze kujua ili tujue zaidi. Mada yetu ya leo nimesema vitu saba ambavyo Mungu anavichukia ambavyo tumepitia Methali 6:16. Naomba wakati wako unaweza pitia tena ukavijua zaidi. Pia ukipata hii video pia share na mwenzako akajue, ama the same verse unaweza share na mwenzako ili injili ifikie kila mmoja na wote tutende yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa majina ni Ambia Goodluck, my YouTube channel the same same, Ambia Goodluck, ambayo ni Ambia, Goodluck ni Goodluck. Hii ni majina yangu ambayo natumia kwa mtandao, Ambia Goodluck. Mahali liko tuamini na tuombe, tumalizie.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati ambaye tumesoma, tusaidie neno yako yasimame, tusamehe mahali tumekosea, tuongoze hadi mwisho katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Mtazamaji, uwe na wakati mwema na Mungu akulinde. Tuonane the next video panapo majaliwa.
Hata hiyo simu hapo kwa nini?